Hiyo pamba unaweza ukaweka humu tu, isikusumbui sana. Hello. Sawa, subiri kidogo na kasi. Bado unakula ARV?
Mhm.
Bado unakula ARV?
Ndio nakula. Unashauri vipi?
Siwezi kushauri, mimi nimeuliza tu. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Nafikiri mimi mvivu. Nakunywa labda hivi nafikiri lita
Lita na sita au na 20.
naishia nusu na.
Kwa nini?
Mm.
Kwa nini?
Basi nakuwa mvivu. Kwa hiyo ninywe maji mengi.
Tathmini yako ni ipi ya safari ya hizi siku chache ambazo umetumia? Ukifanya tathmini yako ya kina, kipi unakiona?
Nachokiona sio mengi, ila sasa mimi na vile vile na tatizo la nani, constipation. Naona hiyo ndio imepungua sana.
Si ndio, nipe kwa jumla.
Mm?
Nipe kwa jumla ambao kitu gani na kitu gani unakiona
Mm.
ukifanya tathmini yako kwa kina tokea uanze dawa hadi leo.
Mm.
Leo ni siku ya ngapi?
Mm. 15 au maana mi nilianza wiki moja kabla yake.
Ni siku ngapi?
20 na
Nadhani siku 20.
mm.
Haya, naomba nini jumla,
Mm.
tathmini yako ya jumla ya siku 20 na huko ulipotoka na kipi kimebadilika, kipi hakijabadilika.
Nina improvement kwa mambo mengi, kwa sababu nilikuwa na matatizo mengi. Mi na sukari na pressure vile vile.
Naona nina unafuu.
Unafuu kwenye nini na nini? Kwenye kipi na kipi?
Hasa kwenye sukari.
Kwenye sukari kuna unafuu.
Ila bado na matatizo mengine, sijui mengine kama unayatibu.
Mama, unapomtizama mzee unamuonaje? Makesi ndo.
Yaani namuona ana nafuu sana, usumbufu hapa na pale sasa hivi hamna.
Oh.
Malalamiko hichi kile hamna. Hamna.
Ukitizama changamoto alizozipitia kwa muda wote huo na ukitizama siku 20
Ndo nakwambia sasa hamna, na mimi nalala usingizi. Sio uamshe usiku sijui kama nauma. Kichwa kinauma, sijui mgongo, mguu, miguu inauma.
Nilikwambia nilikuwa na tatizo kubwa la constipation kwamba limepungua sana.
limepungua
Sana tu.
kwa asilimia ngapi?
Tuseme 80. Maana ilikuwa kimbana hiyo usiku wa mlali mchana usiku.
Mimi na usifu ule uji. Sasa tatizo unga unaisha haraka.
Na uji ni mzuri. Kwa kweli hizi changamoto za hapa na pale ndogo ndogo zile za kucomplain sijui nini nini. Hamna. Miguu kuwaka moto, sijui ilikuwa inawaka moto au inachoma.
Nawaka moto.
Sasa hivi hamna.
Hamna.
Lakini imesababishwa zaidi na sukari.
Na sukari ndio ilikuwa inashika bango.
Inashika bango
Ilikuwa juu sana. Mpaka 36.
36.
Sasa hivi imeshuka. Mara ya mwisho tumepata ngapi baba?
10, 11.
10, 11, 9, 11. Sio ile 20 ndo kawaida. Unaona.
Nipe hela mimi niondoe kabisa sukari.
Hamna shida. Kama ni hela tu utazipata. Kama sukari kweli itanitoka.
Sukari naiondoa. Ukinipa hela inaondoka.
Wewe nitakubali tu, wewe niambie tu.
Sukari, kuwa na sukari tena itakuwa historia.
Na sukari imesababisha na mambo mengine.
Yaani sukari
Naweza nikasema hata mbele ya mama imesababisha na nguvu za kiume kuondoka. Sasa sijui na hiyo nikupe hela.
Yaani nikishaigusa sukari, nikishaiondoa sukari, automatic hiyo inarudi. Inarudi.
sukari ikaleta na pressure, vyote hivyo vikienda vinakimbizana.
Lakini kwa sababu ya haya mavidonge yanayokula. Haya yakisha athiri mwili yanaibua magonjwa mengi sana. Sasa mimi nilikuwa na shauri kitu kimoja. Kuna huyu kijana wetu hapo AT kama atakuwa na nafasi, mwache namba yenu ili akutumie hichi kipimo, mkakae nyumbani mshauriane.
Kipimo kipi?
Hichi cha mzee cha sasa hivi.
Hichi cha sasa hivi.
Mshakaa nyumbani mmetulia, mshauriane. Kinachoonekana sio virus. Kinachoonekana ni haya makemiko ambayo yamejaa katika mwili. Kwa hiyo Ni wakati wa kuyapunguza sasa.
Maanake hapa wanakunywa dawa nyingi za kisukari, presha, sijui ya nini, ligament, sijui nini. Sasa si yote haya yanaleta chemicals.
Yote yanaita chemical tu, kwa sababu unaweza ukakaa kwenye kuitafuta positive, inaweza kachukua hata dakika 8 9 huioni positive. Kwa mbali kwenye dakika 10 ndio unaona mshale kwa mbali sana. Sasa hii ni chemical tu ndio ina react kwenye kipimo. Sasa anaweza kaenda kucheck PCR ikamsaidia kidogo kujua kama hakuna shida, ili akapunguza madawa.
Mm.
Akapunguza madawa mengine yanaathiri mwili tu, hayamsaidii chochote.
Mm.
Kwa hiyo mshakaa nyumbani, mmeshapumzika, mkatizama kujaribu kupunguza punguza haya mavitu ambayo anakula hana faida yoyote, yanamuumiza.
Mm.
Kwa ushauri wangu ni huo.
Sawa.
Na hii ya sukari, Alhamisi naweza nikakutengenezea kama utanipa hela.